Samueli?
Dafu moja mliuza shilingi ngapi Samueli?
Kwa sisi pale, kwa tulivyoahidiwa na tulichopewa ni tofauti, kwa sababu tulikuwa tumeahidiwa ni kwamba atanunua kwa shilingi 2000 mheshimiwa, lakini kwa hela tuliopewa ni hela nyingi sana, ambao katupa hela nyingi sana, ambao katika yani mimi katika biashara yangu hii ya madafu katika maisha yangu sikutegemea naweza nipate hela kama hii kwa
Mm. Kazidishiwa. Mm. Wewe tena kwa pamoja.
Unajua ulivyosema tofauti kwa toni ya chini.
pamoja, kwa mama, kwa sababu
Ukajua msiba au?
Ndo nilikuwa namsikiliza kwamba kaidiwa 2000 kanunua 300, ndo nilikuwa nakuja huko.
Ya, okay.
hapana, yani katupa hela ambayo kwa sababu yani haiendani kabisa na mzigo ulivyo.
Mimi
Tumepewa hela nyingi ambapo hata mimi mwenyewe baada ya kupewa ile bahasha na zile hela akili yangu kwanza ilikuwa iko sawa. Yani unajiona nafikaje nyumbani na hizi hela,
Au mtakabwa.
Bana, akili ya Samueli iliteseka.
nitafikaje nyumbani
Iliteseka.
Sana.
kwa sababu ni hela nyingi.
Iliteseka sana. Maana akili yake katika matukio ambayo yanasimulia.
Ulifanya kazi kesho yake?
Kesho yake, kwa sababu pale tunapofanya kazi pale pana Wahindi ambao tunakuwa tuna oda ambao wanataka madafu kila siku. Kwa hiyo tukaenda jana hiyo ambayo ni jana, tukaenda kwa ajili ya kupeleka tu oda, tukawahi kuondoka kwa ajili ya
Mm.
Eh bwana.
kutimiza tu ile ahadi, lakini kutokana lakini yani kwanza nikawa nawaza ni kama da, yani kwa hela nilizokuwa nazo mimi kweli ndo kwenda kufanya kazi pale.
Lakini kukosa oda? Wewe bwana.
Yani nilikuwa nawaza hicho kitu sema, nikasema da, ngoja nikapeleke tu wale wa oda tuondoke. Yani kwa sababu unapewa kitu ambacho wewe mwenyewe
Sasa Mwijaku inabidi akwambia umepoa leo.
Yeah.
hukutegemea, kwa sababu wengine.
Sawa.